Kwa jina naitwa Leonard Joseph, mzaliwa wa Tanga, Lushoto, kijiji kwa Makame. Pia katika upatikanaji wangu wa elimu nimepata hapa hapo Tanga, Lushoto, kwa Makame. Shule ya msingi mimi nimesoma kwa Makame Primary School, darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Nikafanikiwa kwenda sekondari pale pale kwenye kijiji kile kile sekondari, nikaenda nikasoma kidato cha kwanza Kwai Secondary School mpaka kidato cha nne nikamaliza. Kwa kweli sikufanikiwa kuendelea kutokana na changamoto za kijijini, za hapa na pale, unakuta umerudi shule hivi na hivi, kulima sana, maji shida. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zimesababisha sijaendelea, lakini kufeli shule sio kufeli maisha. Nikamaliza pale kidato cha nne. Nilikuwepo na kaka yangu yuko Dar, akanicheki, mdogo wangu njoo tufanye kazi. Ndo nikatoka pale nikaja Dar. Nikaja Dar, brother yangu kanipokea fresh tu. Tukaishi, nikakaa siku ya kwanza pale kwa brother, tulikuwa tunapiga stori za hapa na pale, mdogo wangu vipi masomo hivi na hivi. Tukapiga stori tukamaliza pale. Na mdogo wangu hapa ndo nyumbani. Akanionyesha pia kazini. Alikuwa anauza chipsi, kulikuwa na duka hivi na hivi hapa na pale. Akaniambia mdogo wangu, kama upo nyumbani hapo utanisaidia saidia. Hajaniambia moja kwa moja njoo tufanye kazi, kwamba wewe hii ndio kazi yako, ufanye kazi hapa nitakupa hela. Mdogo wangu utakuwa unafanya kazi hapa. Tukawa tunafanya kazi. Kwa vile naye alikuwa anafanya kazi ile ile, tulikuwa tunafanya kazi, tunapiga stori hapa na pale, vipi maisha kimaisha nyingine. Akaniambia mdogo wangu, mimi nilikuwa nacheza kwa dukani, namsaidia kuuza kiepe, napeleka oda. Sasa kwa harakati zangu za kupeleka oda, za kufanya nini hivi hapa na pale, ndio pale nikakutana na brother mmoja hivi anashoot, nikamkuta mpaka ofisini kwake, nikaingia wakati kumpelekea oda, napeleka oda, labda unapeleka oda ya chips, unampelekea mpaka kwake. Ikaibua kitu ambacho nilikuwa nakipenda kwa maisha yangu. Nilikuwa napenda sanaa, na nilikuwa natamani kufika sehemu kisanaa. Nikiwa naangalia wasanii wakubwa waliotoka wakina Joti, comedy nini, nilikuwa napenda sana. Ikanipelekea mimi kukubali sana. Nikatafuta mawasiliano na yule brother, sio rahisi kirahisi hivi. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi hapo niko busy kinoma. Nikakutana na brother pale. Tukapeana namba. Nakumbuka na siku ya kwanza napata namba yake yeye. Aliniagiza oda na akaniambia mdogo wangu naomba namba yako nikiwa nahitaji msosi nikucheki. Kwa sababu mimi nilikuwa nauza kiepe. Akawa ananicheki hiyo, mdogo wangu njoo niletee oda, niletee oda. Nikafika ndo tukapata yale mazoea ya kuongea, kupiga story hapa na pale, ndo nikamwelekeza brother na ndoto ya kufika sehemu. Na mimi napenda sana sanaa. Akaniambia mdogo wangu unaweza? Nikamwambia brother naweza. Siku hiyo ikapita hivyo, siku nyingine tulikuwa tunapiga siku, kwa sababu nilikuwa nabanwa kazini, wateja wengi, tunafanya kazi. Sasa ukafungua ofisi labda saa 4 mpaka saa 8 usiku. Wewe ikawa inanibana kidogo kutokana na muda. Ikawa inanibana kidogo, inani take time mimi kujihusisha moja kwa moja kumwambia brother tufanye hivi, tufanye hivi. Japokuwa alikuwa amenikubalia, ananiambia mdogo wangu naweza, na alafu tulikuwa tunakutana vile vile ananielekeza kidogo kidogo fresh. Akaja siku nyingine nikakutana naye, nikamwona, nikamkuta ofisini kwake yuko busy ana upload kitu YouTube. Ananiambia mdogo wangu kuna kazi na upload YouTube, sijui nitakucheki baadaye. Nikaja kuna kitu tena cha YouTube tena. Akasema ah. Nikamwambia brother vipi hapa? Akaniambia mwanangu nitakucheki. Nikatulia pale. Akaniambia mimi kazi zangu nazifanya na pia YouTube na upload YouTube kwa sababu YouTube baadaye inalipa. Nategemea naenda location napiga kazi na upload YouTube. Ndo kama vile maisha yanasogea, ndo kazi yake anafanya. Anaitwa Director Mkushi. Jina lake kamili anaitwa Abubakari. Nikakutana naye pale. Nikamwambia brother vipi vipi mimi nilikuwa situmii smartphone. Nilikuwa na kisimu kidogo tu, nilikuwa natumia simu ndogo. Sasa ikanichukua muda kwa sababu ukifungua mambo ya channel ya YouTube unahitaji uwe na simu kubwa. Ndio unaweza ukafungua channel ukawa mambo yako yanaenda sawa. Nikamwambia brother vipi kuhusu channel nini? Akaniambia ndugu wangu subiri, mambo hayo hayahitaji haraka. Nikawa namwangalia anapita anaenda kushoot, napenda sana wakati anapita anaenda kushoot, anabeba kamera nini, anaenda location nini.
Nikafanikiwa kwa vile nilikuwa nafanya kazi napata hela, nikanunua smartphone. Alafu kaniambia mwanangu fresh nigaie basi nikufungulia hata channel. Ndo nikawaza kufungua channel ya YouTube. Nikafungua channel ambayo inaitwa LNB Msafi Online. Vile vile akanisaidia, akaniambia mdogo wangu tutakuwa tunafanya kazi wote, hata kama ulikuwa huna hela, kwa sababu inahitaji utoe hela ili muende location achukue kamera, kwa sababu zilikuwa za ofisi, zilikuwa za production, hawezi kuchukua tu from nowhere akakupelekea wewe mkaenda location. Akawepo mwanangu mmoja yupo kijijini kule nilisoma naye kuanzia chekechea mpaka la saba. Akacheki mwanangu vipi, mwanangu vipi? Nikamwambia poa. Oya vipi kwa kuna mishi? Nikamwambia mwanangu njoo tuishi. Vile vile tunapopata ndio hivyo tunaishi. Nikamwelekeza brother pale akaja, tukawa tunapiga mishi zetu za hapa na pale. Aliponiona nina harakati za kufanya sanaa nini, akawa anakubali kwa sababu ni wamoja peace hivi tulikuwepo. Akaniambia basi haina noma. Fresh, mimi mwenyewe nakubali basi wewe. Akanipa idea tufanye hivi tuweze kufanikiwa. Nikamwambia poa, haina noma. Ndio tukaanzisha channel ya YouTube LNB Msafi Online. Kwa kweli ilikuwa sio kitu kirahisi kama tulivyofikiria, kwa sababu inahitaji hela, inajua na hela. Huwezi kwenda location bila una hela, inahitaji gharama kusafiri kwenda location, kwa sababu huwezi kusema na shoot tu, mazingira yenyewe sio rafiki. Ni ngumu, sio rahisi. Na pia nikaangalia, sijawahi kukaa mbele ya kamera, sijawahi kukaa, ilikuwa ngumu, sio kirahisi. Nakumbuka idea ya kwanza mwanangu ndo aliitoa, Akili Mingi. Tulikuwa tumekaa tu, tukaniambia mwanangu idea, ujue mtu ukiwa na kipaji kinajionyesha chenyewe. Akaniambia mwanangu, mwanangu unaonaje mwanangu tukatengeneza hii idea ikawa ya kwanza tukatupia kwenye chaneli yetu. Mwanangu akanielezea ile idea, akaniambia mwanangu we, ionekane mimi nina shida, naamka labda asubuhi nina njaa sana, nahitaji, yani unaweza ukakosa kitu chochote kwenye maisha ile usikose kula. Nikaamka labda mfukoni sina hela, sina chochote, nikawaza nitakula nini leo. Akaamka asubuhi pale, tukatengeneza idea, anaamka asubuhi pale hana chochote, anatoka nje anaangalia, akasema bora niigize niwe kipofu. Akatoa idea hiyo ya kipofu ambayo tumeita Akili Mingi. Kwa kweli clip ilikuwa sio rahisi kwa sababu kukaa mbele ya kamera sio kitu kitoto. Kwa kweli mimi nilikuwa natetemeka kwa sababu sijawahi kukaa mbele ya kamera. Ukiangalia hivi unaweza ukajua ni kitu rahisi, lakini sio kitu kirahisi kama tunavyodhani. Kwa hiyo ndo vile tulisumbua sana, tulirudia sana mpaka tukajua kabisa labda hatuwezi, lakini tulijikaza mpaka tukashuti clip ile. Pia mazingira watu waliokuwa wanatuzunguka, kwa sababu watu tuliende kushuti sehemu ambayo watu wengi, population, watu wengi wanapita wanafanya mambo yao. Ilikuwa ni ngumu kwa kweli, kwa sababu kila mtu, jicho la mtu linakuangalia wewe unafanya nini. Ilikuwa ngumu sana, lakini tulijitahidi, tulifanikisha clip yetu ya Akili Mingi, Kipofu.
Kwa jina naitwa Alexander Michael. Mimi ni mzaliwa wa Tanga, wilaya ya Lushoto, kata ya Maribu. Mimi nimesoma shule darasa la kwanza mpaka la saba katika shule ya msingi Kwemakame. Nikafanikiwa kuendelea form 1 mpaka form 4 katika shule ya sekondari Kwai. Lakini katika kumaliza shule sikufanikiwa kuendelea. Niliendelea na maisha ya kijijini. Maisha ya kijijini yakawa ni magumu, kulima, kubeba mbolea, kubeba miwa. Nikaona ni kazi, ikanishinda. Ila katika kusoma kulikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa marafiki sana. Kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Nikaona ngoja nimcheki. Nikamwambia mwanangu, mimi maisha yamenishinda, kazi ngumu kijijini. Kwa fanya mchakato wa kazi, akaniambia kazi zipo, njoo tuishi. Ikanibidi nikatoka kijijini kule nikaingia Dar. Nimeingia Dar nikafika kwake, hakuniambia kwamba ni kazi gani, ila nimefika pale ni kazi ya kuuza chips. Tumefika pale tukaanza kuuza chips nini, ila kazi nikaona ni ngumu. Naingia kazini saa 4 asubuhi mpaka saa 8 usiku. Unapeleka oda mchana unachomwa na jua, kichwa kinauma. Ila nikaona sio kesi, kwa sababu tunatafuta maisha. Ila rafiki yangu akawa na harakati ya kuwa nani ya sanaa, ana rafiki yake anaenda anapiga picha, ila nikaona rafiki yangu, nikamwambia, akawa sana harakati ya kuigiza, nikamwambia unaonaje tukawa watu wawili tukafanya kitu kimoja, mimi nina idea. Ndo akasema sawa, tukaanzisha. Nikamwambia mimi nina idea, nikampa idea moja ya kipofu miakili mingi. Kwa hiyo pale nikamwelekeza ile idea, akaniambia sawa, tukaifanyia kazi. Ile ilikuwa sio kazi ndogo kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kukaa mbele ya kamera. Tulipata shida sana mara ya kwanza kwa sababu tulikuwa tunaogopa kwanza kamera, afu ilikuwa ni sehemu ya watu wengi, tulikuwa tunaogopa macho ya watu. Watu wengi walikuwa wanawatazama tunafanya nini. Ila tukaona sio kesi, tukafanya, tukashoot pale, tukamaliza. Baada ya hapo tukabuni tena idea nyingine.
Oya, inakuwaje mwanangu?
Sasa vipi bwana?
Fresh.
Kama kaa.
Ah, vipi hapo? Hebu kuna juisi ya baridi hapo au soda au maji?
Eh, zipo zipo zipo.
Zipo.
Eh.
Mimi niangalizie Pepsi basi.
Ah. Naona Pepsi hapa hakuna ndugu.
Pepsi hamna?
Eh.
Maji?
Maji hakuna baridi.
Ah, basi achana navyo.
Eh.
Vipi lakini?
Fresh.
Fresh.
Eh.
Kaka, vitu vyangu tayari eh?
Eh, vitu vyako tayari dadangu.
Nimekwambia sukari, mbona hujaniwekea?
Sukari nimekuwekea dada.
Hapana.
Kweli nimekuwekea.
Hakuna sukari kaka.
Ipo, angalia.
Oh my God.
Wakati nakupimia silikuwepo.
Sukari hakuna humu kakaangu. Wewe unielewi?
Ipo, ipo dada.
Hakuna sukari.
Angalia vizuri.
Look at. Hamna sukari humu. Umeona?
Kwani wakati nakupimia silikuwepo, angalia vizuri.
Kwa hiyo sasa mimi sukari nimeipeleka wapi?
Eh?
Nimeipeleka wapi wakati nimeviacha vitu hapa naenda kufuata samaki na nimekosa.
Sijui kwa sababu nilikuwekea vitu vyako.
Sukari nimepeleka wapi?
Siwezi kujua kwa sababu nilikuwekea hapo wakati ulikuwepo.
Huwezi kujua wakati wewe ndo mwenye duka, wewe usijue.
Eh? Sasa si nilikuwepo, mbona vingine umevikuta kwani usikute sukari?
Inakuwaje usijue? Mimi sielewi sukari yangu iko wapi. Haya, sukari yangu. Au hii ndo sukari? Hii ndo sukari.
Hiyo sabuni kwa sababu nitapika sabuni sukari.
Sasa hii sabuni, sukari iko wapi? Tishu hizi hapa umeniwekea sawa. Sabuni umeniwekea. Sukari iko wapi? Sioni mimi sukari huko. Najua nyie mna tabia, mnaambiwa mpime kitu, afu akija mtu mnamuuzia. So nachohitaji hapa ni sukari.
Acha masiara dada yangu, chukua vitu vyako ondoka.
Uchaga wako peleka huko. Mimi sielewi, nachohitaji ni sukari.
Mimi dada yangu, mimi nimekupimia vitu vyako nimekuwekea hapo.
Naomba tuelewane. Sasa Nimepeleka wapi wakati kila kitu kipo humu? Hiyo sukari imeenda wapi?
Mimi nimekupimia, labda kama unataka nyingine nikupimia unipe hela.
Nikupe hela tena?
Eh. Mimi ulikuwepo.
No.
Eh.
Nimekwambia niweke hapo vitu,
Eh.
Oya
unakuja naenda
Eh.
mwanangu baadaye.
kuangalia samaki.
Poa poa. Eh.
Mwanangu.
Alafu tena unaniambia sijui mambo gani. Sukari hakuna humu. Kakangu.
Ipo.
Sukari yangu si.
Kwa wapi? Mbona jamaa hajanunua sukari huyu? Eh? Oh, vipi mwanangu umenunua sukari? Hebu ngoja na mimi nitoke niangalie.
Tukawa tunafanya kazi na ndugu yangu, ameniomba kwamba aje town tupige mishi. Kaniomba pia tufanye kazi ya sanaa wote. Sikumkatalia kwa sababu ni damu yangu, tumetoka mbali. Tukaendelea kufanya kazi. Tukawa tunafanya kazi, mimi nafanya kazi na Mkushi, tunafanya kazi, tunaenda location na nini. Changamoto zipo nyingi kama vile kazi na kushuti kazi. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi zangu kawaida, huku najihusisha tena mambo ya sanaa kama kawaida. Ni ngumu, sio kitu kirahisi, lakini tukabebana vile tulikuwa tunatembea, tunaenda huku tunafanya hivi, yani ikawa mimi yule Mkushi na mimi ikawa ni kama ndugu sasa. Kwa sababu akiwa anatoka kwenye mishe zake, mimi ananipitia ofisini kwangu, nilikuwa nafanya kazi, nauza kitu, tunapiga story, tunafanya hivi hapa na pale. Kwa kweli alinishika mkono sana mpaka tufanya kazi. Tukashuti clip, yani nilikuwa nashuti clip kwake. Clip nyingi nimeshuti sana kwake, ndio ameshika mkono, nimeshuti clip zaidi sijui ya 3 sijui 4. Ndio kama vile tunaenda location tunafanya hata nikiwa sina hela mfukoni namwambia brother twende tu location, anikatalii, tunaenda location tunafanya kazi, anarudi ana edit kazi zangu na zi-upload YouTube. Changamoto zipo sana nyingi. Kwa sababu pia watu waliokuwa wanatuona wengine wanaona YouTube na wanaona tunakuta tunafanya kazi, tunapiga zetu kiepe pale nini na mwanangu yule. Sio kazi rahisi. Mwanangu kuna muda mwingine ananiambia mshikaji, mbona kazi inakuwa ngumu? Vipi? Naona mwanangu yani idea haziji kwa sababu tunaingia saa 4, tunalala saa 8. Lakini ni hustling za maisha. Nikamwambia mwanangu usikate tamaa, wewe tufanye kazi, tutafika sehemu. Tukawa tunashauriana vile, tunashikana mkono, yani mwenzako akikata tamaa una tukaenda bwana, ndugu yangu yule nilikuwa naye akaanza kuumwa. Akaumwa, anafanya kazi huku anaumwa nini na nini mpaka mbele akaaga dunia akafariki. Yule ambaye alikuwa anashika mkono mimi mpaka nikaitwa LNB Msafi akafariki. Kwa kweli baada ya Mkushi kufariki mwanangu tulipitia wakati mgumu sana, kwa sababu kila kitu tulikuwa tunategemea kwake, kamera kwake, kila kitu kwake. Yaani yeye ndiye alitushika mkono mpaka sisi tukaitwa LNB Msafi Online. Sasa hapa na pale unakuta mwanangu mambo yanabana, mgumu, wakati mgumu kutokana na vitu mwenyewe tulikuwa tunapata kwake. Kazi nayo ukiangalia upande wa pili kazi nayo inabana. Kwa kweli nilitaka kuvunjika moyo kwa kiasi fulani kwa sababu mambo yale nayo yalibana vile vile kutokana na janga kama hilo hapo. Mwanangu pia naye alinishauri sana, sio mara moja wala mbili. Oa kama vipi hili linatuumiza kichwa, tuliachane nalo, tufanye mambo yetu mengine. Nikamwambia mwanangu penye nia pana njia, tuachane na hayo mambo, tufanye kazi. Kweli ilikuwa ngumu, nikatulia kwanza siku ya kwanza nikawaza, nikaona sio kesi. Nikawa napiga mishe zangu, nawaza sijui niache, sijui niendelee. Hivyo yani nikakaa. Nikapotezea kwanza, mshikaji ananiambia tunaendelea vipi sasa, mbona sioni makeke location sioni. Vipi? Nikamwambia mwanangu tulia kwa sababu vifaa wenyewe hatuna, tunatafuta tena connection ya mtu mwingine labda tutapata kwa kutoa hela tuende location. Ndio kama hivyo. Tukatulia, tukatulia, tukatulia. Ilikuwa kama mwezi mmoja hivi, siku upload kazi yoyote, sikufanya kazi yoyote. Mwisho wa siku mshikaji akaniambia basi poa. Nikakutana na mshikaji mmoja naye hivi ni director. Nikawa naenda sasa kwake kiela, nampa hela, tunaenda location tunafanya kazi, tukaendelea kuupload kazi zetu nyingine. Tukatengeneza clip nyingine, tukawa tuna upload kama kawaida. Yaani kazi zikarudi kama kawaida, lakini sasa inakuwa ni ngumu kwa sababu hatujazoea kwanza kubadilisha director huyu, hamna hamjazoeana, afu hamna ule uwepesi wa kumuelekeza kwamba hapa hivi tufanye hivi, mambo yaende yani. Atakuwa yeye mkienda location mkishoot mkimaliza yeye anaenda kwake, kazi anafanyia kwake. Hamna ule muda wa kukaa chini kuongelea hii clip ilikuwa hivi. Kwa hiyo hii clip hata kama kuna sehemu mlikosea labda inaenda vile vile kwa sababu yeye anaenda kwa.
Anafanya kama biashara, yeye yupo kazi. Lakini yule alikuwa anatufanyia fair. Yaani alikuwa anafanya kazi kama ya kwake. Ushaona? Kwa hiyo changamoto ndo kama hizo, lakini sasa si hatukuogopa, tukaendelea kufanya kazi vile vile, japo kuna muda unamcheki, wa kazi yangu vipi? Anakuambia bado, inabidi utulie. Utulie usubiri kazi iwe tayari ndo akupatie. Ushaona? Kuna muda mwingine unatamani ungeupload hata kwenye nani yake kule, mpaka akutumie wewe kwa njia nyingine tofauti ambazo zinashusha tena quality ile kazi mlioitengeneza. Kwa hiyo kwa kweli ni kazi ngumu. Ni ngumu sana, lakini tumejikaza hadi kufikia sehemu hiyo hapo. Pia mwanangu naye nilimtia moyo pia kwa sababu alikata tamaa kabisa, akaniambia mwanangu kuna baadhi ya clips sikushuti naye, kuna baadhi ya clips sikushuti naye kutokana na sababu ndogo ndogo, labda yeye hayupo, yani mind hayupo fresh, kwa sababu nyingine labda alikuwa anaumwa, kwa sababu nyingine alikuwa mbali kidogo kikazi, nini na nini, alisafiri kidogo. Kuna kazi nyingine sikushuti naye, lakini ni mwanangu ambaye tunafanya wote kazi. Au ni masuala ya kikazi tu, sikukata tamaa. Poa, niweke ni aftershave bana, ndo ipo bana mzee.
Aftershave ndo nini bwana? Ah, mimi nashazoea spiriti bwana.
Ah. Speed mwanangu, aftershave hii.
Ah.
Wewe wapi wewe?
Ha. Ah. Mwanangu hivi? Wewe weka vyote tu, hata aftershave weka tu.
Mimi fundi.
Ah, kwa mwanangu najua mwanangu.
Ah.
Ah. Ah.
Mimi tena mwanangu.
Sasa mwanangu hivi nikienda kesho hivi si hatari hivi.
Ah. Hiyo hatari.
Ah. Wewe mwanangu weka vyote tu mwanangu. Ah. Yaani
Ah, niweke aftershave.
watu unaweza kuona Juma Jux anatokea.
Uongo mwanangu, hebu ngoja subiri mwanangu.
Kama Juma Jux mwanangu.
Yaani mimi fundi, yaani kinyozi hamna hapa babu. Mimi fundi.
Ah.
Hamna kinyozi kama mimi mwanangu.
Kwanza umnyo wako tulivyokuja hapa nikaona da.
Umeona mwenyewe.
Da wewe noma mwanangu.
Eh, mimi hatari.
Yaani hapa nitakuja kunyoa kila siku hapa.
Ah.
Huku kwingine siku nyingine napunyuliwa. Ah. Kumbe hapa ndo kwenyewe hapa.
Umetoka mwenyewe umependeza bongo.
Hapa ndo kwenyewe hapa.
Ah.
Ah. Weka kila kitu hapa kina ambacho kinatakiwa kiweka.
Ila kumiminia.
Ah, jamaa anajua sana wewe. Yo mwanangu hivi ah. Mwenyewe sijategemea yani. Mwanangu umenyoa vizuri sana yani. Hii ngazi tatu eh?
Eh, hiyo ngazi tatu mzee.
Yaani umeninyoa vizuri sana yani. Yaani sijategemea.
Ah.
Kama mbele yani. Ah.
Oho.
Ah. Mbona nimenyoa kipara jamani? Eh, si kipara hiki. Si kipara kabisa hiki. Ah, mimi siamini jamani. Si kipara hiki. Ngoja kwanza chukua kioo. Eh? Hauna ndoto? Ha! Jamani, jana tukanyoa tu vizuri jamani. Sasa hivi mimi kwenye sherehe naendaje jamani? Mimi sikubali kwa Mungu. Kipara kama hiki mimi sikubali jamani. Yaani nikienda nampiga yule fundi yule jamani. Maana alinyoa vizuri kabisa. Mimi sikubali. Yaani ngoja sasa nimuingilie. Mimi sikubali jamani. Mimi sikubali. Yaani mimi kipara. Mimi sikubali. Haiwezekani kabisa yani. Eh? Au naota. Lakini mimi sikubali. Hivi mimi nanyoa hivi jamani hivi. Sasa ninyoa vizuri kabisa jamani. Sasa hivi mimi jamani kwenye sherehe hivi sasa jamani ameshaniharibia kila kitu sasa mimi naendaje kwenye sherehe ya Mungu mimi nikimkamata yule. Ngoja sasa. Oh, mwanangu kabisa angalia mambo kwa ninyoa. Nimekwambia uninyoe ngazi tatu angalia sasa hivi kwa ninyoa mwanangu. Cheki huko kwa niponyoa ponyoa mwanangu. Angalia mwanangu huku kipara mwanangu. Huku mwenye nywele. Sasa hivi naendaje kwenye sherehe mwanangu? Angalia mwenyewe. Mimi naendaje kwenye sherehe hivi?
Ola kamkubwa. Hivi zimo.
Mimi ndio majibu hayo sio?
Zimo. Yaani jana nikunywa vizuri hapa wewe ukaharibiwe huko.
Mimi nimeharibia wapi wakati ndio mwisho kufa kichwa mwenyewe? Angalia, angalia mwenyewe kuninyoa hivi, angalia mwenyewe kuninyoa hivi, angalia mwenyewe, angalia. Angalia mwenyewe bisa, angalia.
Sema hicho kipaa chako baba.
Ah, mwanangu, mwanangu.
Nikamwambia mwanangu ndo kama hivyo, yule mshikaji mimi alikuwa anatushika mkono, tunafanyaje? Mshikaji akanishauri akaniambia mwanangu kama vipi tupotezee basi sanaa tuachane nayo. Nikamwambia mwanangu subiri. Kwa tumekaa kimya, nimelikalia kimya, nimeona ugumu, nikatulia. Tukaenda tukaenda hapa na pale, tukawa tunapata inafanya kazi, nikawa naingiza hela, nikaona sio kesi. Mshikaji wangu anaona anazidi kukata tamaa ya sanaa. Nikawa nikamwambia mwanangu tusikate tamaa, tuandae kazi, kwa sababu ujue mtu mliyemzoea ni kitu kirahisi sana kumuelekeza na kukaa chini na kujua tunafanya. Alafu yeye alikuwa anibani mimi. Wakati nakosea, ananiambia mdogo wangu hapo umekosea. Kwa mfano uko mbele ya kamera labda ameenda location, nakwambia stand by action. Unakuta nimetoka kwenye mood au ninachoongea pale hakitakiwi kiwe vile, lakini yeye ananiambia mdogo wangu hapo ushaenda nje ya mada, rudi tena. Wewe unarudia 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 mpaka mambo yanakaa sawa. Lakini unaweza ukakutana na director mwingine, unaenda location kama hivyo. Yaani mimi inaniwia ugumu mpaka sasa. Na location nakwambia haya stand by action. Wakati wewe umempa hela, yani yeye anaangalia kile ulichompatia, angalia ile kazi yako, je inatokaje? Pagumu sana. Pagumu sana. Kwenye upande pia ukiangalia kwenye upande pia wa kutupia kazi labda YouTube, clip yetu ya kwanza ile, ukiangalia zile clip ambazo tumecheza na mshikaji director Mkushi zinaenda sana tofautisha na clip ambazo zipo kule. Pia pagumu kwa sababu inategemea na kazi ulivyoiandaa na director alivyoiandaa ipoje na kazi inaendaje. Kwa hiyo ni pagumu pia. Lakini sio shida, nilifanya kazi hivyo hivyo, nilitafuta director mwingine tukawa tunafanya kazi kama vile. Nashukuru pia sasa hivi napata nazidi kuwa na madirector wengi, naweza kufanya kazi nyingi ambao wana moyo wa kunisaidia vile vile. Na imani natafanya kazi vizuri, mambo yataenda. Zipo changamoto nyingi pia ndugu yangu zinapitia, unaenda tunataka twende location, kazi tena inabana, unaweza kupiga simu, "Oya njoo ofisini." Inakuwa pia inakutoa kwenye mood. Yaani hata kama kile ulichokuwa unakiwaza uende ukakifanye, unatoka kwenye mood kabisa, unafuata ya mambo yanafeli hivyo. Lakini ndo kama vile tunatenga muda, labda siku uko off unafanya mambo yako, kwa sababu mimi nafanya kazi zangu, nategemea kufanya kazi zangu nyingine sanaa, kazi nyingine sanaa. Mwanzoni nilikuwa nauza kiepe, nimeuza kiepe sana. Nikaja nikafanya kazi nyingine, nikahamia, nikatengeneza saluni, niko saluni sasa hivi. Nafanya kazi vizuri tu. Nimehamia kazi. Sio kwamba ni ofisi yangu hamna. Nimebadilisha kazi, nipo ofisi nyingine. Nafanya kazi vizuri pia na mambo ya sanaa pia yanaendelea. Tumeshikana bado na mshikaji wangu mkono, sio kwamba tumeachana, tunapiga kazi. Nishauri sana na tunaandaa kazi nyingi 2021, kazi zinakuja nyingi kali ambazo mwenyewe ukiangalia utazikubali. Tunataka tuendeshe kitu kizuri zaidi ya tulikotoka. Yaani ndio tunazidi kutengeneza kazi nzuri na kufanya uenjoy.
Kwa baada ya Mkushi kufariki, niliumia sana, kile kitendo kiliumiza sana. Na pia nilikata tamaa kabisa ya kuendelea na sanaa. Ila kwa sababu tuko peace sana na mwanangu, ikabidi sasa anishauri, ila naona bado roho haitaki, kwa sababu yule alikuwa ni mtu ambaye alitushika mkono sana. Kwamba baada yani mnaenda kushuti anakuelekeza mpaka yeye mwenyewe hata kama ulikuwa nje ya mudi unarudi, unakuwa mudi unakuwa. Ila sasa kile kitendo yani kilikuwa kigumu sana. Baada ya hapo akawa ananishauri rudi mwanangu, tuendelee kufanya kitu cha maana. Nikaona isiwe kesi kwa sababu tushakubalika na watu kule kijijini. Tayari wale mafrendi ambao tumesoma nao shule wote tayari sasa hivi wanakuwa wameshatukubali, wanafuatilia kazi zetu nini. Kwa hiyo nikasema haina shida, ngoja tusikate tamaa, ila najaribu kuna nini, lakini naona ni ngumu kwa sababu yule bro alikuwa anatusaidia. Baada ya sini si tunakuwa muda tumekwama, hatuna, kwa sababu tunabanwa na kazi, hatuna sini, tunamfuata bro, tunaomba tusaidie.
Hata sini ambayo tunaweza tukashuti siku ya off. Unaona, kwa sababu ile siku ya off mnajikuta labda mnapata kuanzia saa 7 mchana kuendelea. Kwa hiyo anakuwa ameshaandalia sini, naenda pale mnapiga sini yenu moja, mbili, maisha yanakuwa vizuri. Kwa alivyofariki ikawa ni kazi. Tukapambana, tukaja tukampata director mwingine, ila director alikuwa anatuzingua, anatuchukua hela kubwa, alafu pia tunakuwa ni kile ambacho tunatarajia kukifanya akiwepo tena, kwa sababu unaweza tufike pale tunaenda kushuti, labda mtu kidogo tu umeshatoka kwenye mudi, kwa sababu ile ni sehemu ya mkusanyiko wa watu wengi, umeshapoteza mudi na yeye haijalishi, yeye anajali tu umalize kazi, umefanya vibaya, umefanya vizuri, yeye bora cha kwake kiingie. Pia wakati wa kuupload yeye vile vile mlivyofanya, hata kama sehemu mmekosea hawezi akarekebisha,
Ah, mwanangu nimepakia kwenye basi mwanangu, na dada kanitapikia mgongoni mwanangu. Iruka mpaka mdomoni mwanangu.
Mbona unaona mimi hapa nafanya mwanangu?
Ah, mimi nilikupa story tu mwanangu.
Ah, wewe unatupa kama
Ah, si ndio mambo hayo? Wewe mambo.
fresh mwanangu.
Mimi nakula mangazi kwa sababu wewe unifanyia. Huku nikabisa mimi nikabisa mwenyewe. Na kama nakula umenunua wewe.
anatengeneza vile vile. Kwa hiyo mnakuwa at least kazi inakuwa ni ngumu, yaani inakuwa sema tukasema, kwa sababu kitu tumeshasema tukifanye kitu bora tu tufanye ili tufikie malengo yetu, malengo yetu yaweze kutimia, kwa sababu tuna ndoto ya kufika sehemu, na pia tunatamani yani kuanzia 2021 tutaleta vitu ambavyo at least vitu yani kitu ambacho hata wewe mwenyewe ukiangalia kinakufurahisha.
Huko Tanzania, zile simu zenye ubora wa kiwango cha hali ya juu basi ziko hapa. Wale mabingwa na wataalamu wa kuuza zile simu zilizojaa ubora kiwango.
Oya oya. Kama kawaida.
Eh, vipi? Kama kawaida na fresh vipi hapo?
Na siku mwanangu. Fresh kama kawaida.
Kama kawaida.
Ah, mwanangu na mshikaji namsubiria mwanangu, nimekaa hapo nimechoka mwanangu, nimemsubiria tangia asubuhi mwanangu namsubiria.
Anatoka wapi? Au sio?
Ni mshikaji wangu fulani hivi tulisomaga wote kitambo hichi tunaelewa. Sasa hivi hatusomi sasa hivi kitambo kile.
Eh, ilikuwa au sio? Kwa sasa hivi mshamaliza au sio?
Eh, sasa hivi nipo tu.
Eh.
Eh, mwanangu.
Fresh wako anatoka wapi?
Ah, anatokea mtaa kati huko boya boya fulani hivi eh.
Eh.
Nikamwambia njoo town, unaelewa?
Eh.
Eh, so nani shemeji yako mwanangu?
Wewe ufundishe maisha ya kijijini au sio? Au sio?
Sasa ukajua mshikaji nani maisha haya?
Mi kajua labda ndugu yako au rafiki yako nimemaliza wote shule.
Asa mshikaji aje kufanya nini kwako?
Au sio?
Shemeji yako mwanangu.
Nakubali mwanangu.
Leo huyu kesho huyu ndo maisha yanaenda, si unaelewa?
Au sio? Haina neno.
Sisi hatunaga kwele, tunapiga tunabandua.
Eh. Au sio?
Eh, mwanangu.
Usiwaze mwanangu. Oh, bado niletee basi. Ah, fresh.
Da. Naona unaagiza kitu cha maandazi mwanangu.
Mwanangu.
Eh, naona maandazi yamenona nini? Au vipi mwanangu?
Kweli. Eh.
Elewa mwanangu.
Au sio?
Eh, mwanangu. Naona unafinya tu mwanangu kitu cha maandazi hicho mwanangu.
Ndio mwanangu.
Yameiva mwanangu.
Ah, ngoja mimi nifinye finye hapa kama jua.
Unafinya tu mwanangu.
Eh.
Ah, naona unamalizia la kwanza mwanangu.
Ah.
Sema mimi kuanzia asubuhi mwanangu ujue nini?
Mm.
Kuanzia asubuhi mwanangu mimi sijapata mwanangu. Sema sio mbaya mwanangu.
Au sio?
Sema sasa ngoja nikupange kitu fulani mwanangu.
Mm.
Juzi mwanangu tulielekea Sumbawanga.
Eh.
Ah, mwanangu tumepakia kwenye basi mwanangu, na dada kanitapikia mgongoni mwanangu. Iruka mpaka mdomoni mwanangu.
Mbona unaona mimi hapa nafanya mwanangu?
Ah, mimi nilikupa story tu mwanangu.
Ah, wewe unatupa kama
Ah, si ndio mambo hayo? Wewe mambo.
fresh mwanangu.
Mimi nakula mangazi kwa sababu wewe unifanyia. Huku nikabisa mimi nikabisa mwenyewe. Na kama nakula umenunua wewe.
Bwana, mimi naitwa Tadeo Elias Ibrahim. Nimesoma shule ya msingi kwa Makame. Nimemaliza darasa la 7, nikafanikiwa kuchaguliwa kwenda kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2013, nikamaliza mwaka 2016. Mwaka 2017 nilikuwepo kijijini. Baada ya muda mfupi nikafanikiwa kupata kazi.
Angalia kamera moja. Okay.
Mwaka 2017 nikafanikiwa kupata kazi kwenda Tanga. Nikaenda kufanya kazi Tanga baada kama miezi miwili hivi. Basi nikafanya kazi pale, nikatoka nikarudi kijijini. Niliporudi kijijini ilikuwa ile mwaka 2017, nikatulia kijijini, nikaendelea na kazi zangu nyingine kama za shambani hivi. Nikaachana nazo. Ilipofika mwaka 2018 nikaenda kuomba kujifunza kuendesha magari. Mwaka 2018 nikatumia kuendesha kujifunza kuendesha magari, mwaka ukaisha. Mwaka 2019 nikaenda Handeni, nilipigiwa simu kwamba kuna kazi. Nilipotoka pale nikaenda Handeni pale nikapiga miezi miwili, nikarudi kijijini, nikaendelea kuhasa na maisha ya kijijini kama alivyo, nikaenda nao hivyo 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 hivyo. Ilipofika mwaka 2019 mwezi wa 4 nikatoka tena nikarudi Handeni kwa shughuli za hapa na pale. Nikatoka pale mwaka 2020 nikaja nikapigiwa simu na mshikaji wangu ambaye anaitwa Andrew, kwa jina lingine tunamuita Abeli. Baada ya hapo nikaja Dar. Alinipigia simu kwamba kuna issue, nikamwambia issue sawa. Nikaridhia kazi, nikaja tukaendelea kupiga kazi. Nikakutana na wana ambaye ni Alexi, kwa jina lingine namuita Alexander the Great, na mwingine Leonardi, kwa jina lingine wanaita LNB MSAFI. Mara kwanza kabisa wiki ambayo nilifika Dar ilikuwa mwezi wa 6. Nani Leonardi ambaye ni LNB MSAFI akanionyesha clip moja ya Akili Mingi, akaniambia bwana, mwangalie ndugu yako Alexi ambaye almaarufu kama The Greater. Baada ya kuona nilishangaa kidogo, sababu sikujua kwamba ndugu zangu nitakuja kuona kwenye kitu ambacho kinaitwa YouTube. Sikutegemea kabisa. Kidogo nilishangaa, nikaona kama alirekodi hivi. Sikuwa naamini kabisa, ila baada ya kunionyesha mambo ya viewers na subscribe nikajiaminisha moja kwa moja, na mimi nikakubali ile kazi ambayo wanaifanya, nikaendelea kuwapa support. Japo mi idea yangu mimi na kitu ambacho nakipenda ni muziki. Jamaa akajaribu kunishauri kidogo kwenye mambo ya sanaa ya sini ambazo nazifanya, nikamuelekeza kidogo kwamba mimi bwana napenda issue ambayo mnaifanya, lakini sasa kwa ufupi mimi napenda idea nini? Napenda mambo ya muziki. Hata nikiwa kidato cha pili nijaribu kupenda sana mambo ya muziki. Yale mateso nilopitia kwangu mimi ni changamoto, siwezi hata simulia. Asubuhi kutwa namuomba Mola zake baraka zidi nijalia. Sema sana ndio hivyo, sikuwa najua kwamba utaweza kuanzia wapi, lakini baada ya kufika huku Dar nikaona Msafi LNB MSAFI kanielekeza mambo ambayo amepitia. Alinielekeza kwamba ana mshikaji wake ambaye ni Mkushi, alishamuelezea mwanzoni. Hayo Mkushi mwenyewe niliweza kukutana naye, ni mtu ambaye yuko vizuri, hana mambo mengi. Mimi mwenyewe nilikutana naye akaniambia, bwana mimi nipo pisi. Siku ya kwanza kabisa nilikuwa namuona tu anapita, nikamwambia huyu ndo Mkushi. Basi akanipa namba yake, aliponipa namba yake basi sema mimi sikuwa nimekaa naye kwa muda mrefu, Mungu akamchukua. Ila sasa nikaendelea kuwapa support wana, akaniambia bwana, sisi Sisi sasa hivi nani director wetu ameshapoteza maisha, kwa hiyo tunafanyaje? Kwa ujumla mimi kwa sababu nilikuwa sio mzoefu sana, nilikuwa sina na cha kuwaambia, ila baada ya muda mfupi nani LNB Msafi akasemaje, kuna director mwingine ambaye ndo alikuwa wamemtafuta awape awasaidie katika kazi zao. Kweli wakampata, wakaanza kushuti sini ya kwanza, ya pili, walishuti sini mbili siku moja nakumbuka. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, washuti kama sini nne I think nafikiri.
Oa vipi?
Kama kawa mwanangu.
Niambie.
Ni aje?
Fresh.
Mwanangu bora umekuja mwanangu.
Eh.
Yaani mimi nilikuwa kazi yangu kuhesabu tu magari yanayopita humu.
Au sio?
Nahesabu tu magari, limepita, limepita.
Vipi una kazi nini? Una kazi nini?
Sio kwamba sina kazi.
Eh.
Siku moja moja mwanangu na relax, unaelewa?
Au sio? Una familia nini?
Mwanangu. Familia ya nini tena mwanangu?
Eh.
Mimi kuwa majaliwa.
Au sio? Sio.
Sema nini?
Eh.
Sio niangalie kwanza simu yangu kwamba chaji hapa kwamba ina chaji nini.
Au sio?
Mwanangu.
Fresh.
Sasa kile kisimu hivi kina chaji humu?
Simu inapeleka chaji vizuri kabisa.
Kinapeleka chaji?
Eh, kinapeleka chaji.
Je, hamna mtu kanipigia hapa au message yoyote?
Hakuna mtu yoyote alopiga wala kutuma message kwenye simu. Eh.
Basi poa brother.
Ah, basi poa.
Oh, vipi mwanangu?
Mwanangu mimi sielewi mwanangu.
Eh, nini mwanangu umetoka huko nini eh? Unawaza vipi? Kuna tatizo nini?
Mwanangu mimi sielewi.
Eh? Uelewi nini?
Mwanangu wewe acha tu simu mwanangu.
Imefanya simu. Ina nini tena?
Kuanzia asubuhi mwanangu simu yangu nasikia iko hewani mwanangu, hapa hamna mtu yoyote kanipigia mwanangu.
Wewe unazingua mwanangu. Wewe mimi nakusikiliza vizuri, kumbe unaongea mambo ambayo hayana maana.
Wakamaliza. Baada ya hapo tukaendelea kuwapa support. Tulikuwa na brother yetu mkubwa ambaye ndo kiongozi mkubwa, namuita kwa jina maarufu Brother Ima. Akatupa kwa jumla tulikuwa tunawapa support wote kwamba pitieni hapa, pitieni hapa. Tukawa kama washauri. Mwisho wa siku kwenye subscribe zao nani, kwenye subscribe zao hali sio mbaya sasa hivi, na tunachomuomba Mungu ni kwamba mashabiki wazidi kuwapa support vijana hapo vizuri, tuzidi kuwapa support kwa sababu kitu ambacho wanakifanya mbeleni kitakuwa kitu bora hata katika jamii, kwa sababu ni kitu ambacho wanaidia nacho, na kila kukicha Mungu anawapa wepesi, wanazidi kufikiria kazi ambao wanaifanya katika chaneli yao. Ila ndugu watazamaji, naomba mkasubscribe katika chaneli yao ya YouTube ambayo inaitwa LNB Msafi Online. Thank you.
Kwa kweli nilikuwa nafarijika sana kuona ndugu zangu wananishauri, wananitia moyo. Namshukuru sana kakaangu Brother Ima. Yeye ndo ananifanya mimi nisimame. Muda mwingine nakata tamaa nasema, brother basi wewe tuachane na mambo ya haya mambo. Ananiambia mdogo wangu we kaza, kaza. Wakati hata ndugu yangu alikuwa anakata tamaa vile vile, wanatushauri, wanatutia ushauri, wanatutia ile hamasa ya kufanya kile kitu tunachokifanya. Kazeni, kazeni. Kuna muda mwingine nakaa hivi nafanya kazi nakutana na Tadeo pale. Ananiambia, oya dogo usikate tamaa, komaa. Ushaona? Mimi siku ya kwanza kuona clip zenu sikutegemea ndugu zangu mko YouTube mnafanya kazi vizuri. Nakubali sana kitu mnachokifanya. Mimi pia na lengo la kuwa mwanamuziki lakini ndio vile bado sijajipanga. Hapo mwanangu vile mimi nikawa namshauri pia namwambia brother komaa. Usikate tamaa, usiseme hujui wakati hujaanza. Komaa. Nikamwambia oya komaa, komaa. Akawa yani anapenda muziki, yani halali bila kusikiliza muziki. Mimi nakubali.
Anishauri, ananiambia mdogo wangu, hii idea. Nikawa sasa idea nikitunga idea lazima nimpelekee brother Ima, nimpelekee. Wa vipi hii idea mnaichekije mkiangalia, wakiwa wako busy wananiambia hii idea naona muigeuze muiweke. Mimi nilikuwa siwapingi kwa sababu ni watu ambao wananipa ushauri na kunijenga pia. Nikawa nachukua yale mawazo yao, zile idea anazoniongezea nafanya mpaka LNB Msafi nasimama. Namkubali sana brother Ima. Na aendelee kuwa na moyo huo, azidi kunipa hamasa, ananielekeza, anakaa chini, anapoteza muda wake, anakaa chini kuwaelekeza wadogo zangu, fanyeni hivi, fanyeni hivi, mtatoboa tu. Msijifanye pia hamwezi, kila mtu anajaribu na atatoka tu. Kwa nguvu zako wewe, kwa akili yako wewe. Usiangalie nani kafanya nini, angalia wewe unafanya nini. Kwa mimi hiyo misemo huwa nilikuwa naisikiliza sana. Ndugu yangu Tadeo ukikutana naye pale, vipi leo mbona hamjashuti kazi, hatuoni kazi mpya, anatia hamasa, hatuoni kazi mpya vipi? Naambia bro usijali, kazi zinakuja. Na nakaa naandika, nikawa nafanya kazi huku na nafikiria naandika. Ndugu yangu analeta pale naye idea naandika. Kwa hiyo tukawa tunakaa sehemu moja tunafanya mambo ya msingi. Pia wananisaidia sana kwa usambazaji wa linki. Kwa sababu dada yangu mimi akishapata linki lazima ataitawanisha kwa watu kibao. Yaani nakubali sana, ananipa support kubwa sana mpaka nilipofikia. Channel yangu kufikia subscribe 1000 kuendelea. Na pia naomba sana watu wazidi kutia subscribe, kulike, kucomment, kushare. Kwa sababu na imani sana nitafika sehemu na kitu ndani yangu na kitu ndani yake, rafiki yangu, mshikaji wangu ni kama ndugu yangu, ni kama damu yangu sasa. Namkubali. Tukikaa chini, oa tufanye hivi ndugu yangu. Tunawaza, tunakifanya, tunawaza kile tunachokiwaza, tunakiweka pale na tunakifanyia kazi. Tunaahidi 2021 kazi inakuja nyingi kwa kasi, kazi nzuri ambazo wewe mwenyewe ukiangalia utaenjoy. Tunawaza tunakotoka, tunaangalia tunakoenda. Je, tunafanya nini? 2021 tutatia kazi nyingi. Na pia tunaomba kabisa, tunazidi kuomba ushauri, tia like, tia comment. Tunawakubali sana mashabiki zetu. Tunawakubali sana.
Tunashukuru sana ushauri ambao wametupa ndugu zetu, mabraza, yani kama mabraza. Akiwa braza Tadeo pale, braza Ima. Nashukuru sana kwa ushauri ambao walikuwa wanatupa, kwa sababu tunafikia sehemu tunakata tamaa, ila kisha kata tamaa ukipewa hamasa kidogo at least unazidi kufunguka. Yaani tunashukuru tu. Tutafanya vitu ambavyo vya maana zaidi. Tutafanya vitu vya maana sana. Fanya vitu vya maana pia. Tunaomba ndugu zetu mtusaidie, mtupe hamasa zaidi, subscribe, mlike, kushare pia na comment. Tutazidi kuwapa vitu ambavyo vizuri zaidi wenyewe vinawashawishi.
We, unapeleka wapi? Chakula unapeleka wapi?
Hamna bro, hamna bro, mimi nilikuwa nakuulizia tu nzi.
Eh? Ah, kwa hiyo wewe mwizi, kumbe wewe mwizi.
Mimi nilikuwa nakuulizia nzi tu.
Ah, unazingua mwana.
Kweli bro. Kwa sasa nina mpango wa kufanya kazi nyingi nyingi nyingi. Na director nishapata karibia madirector wawili ambao wana muda wa kunishika mkono kama yule tuliyetoka naye kitambo. Si vibaya nikimtaja, anaitwa Director Oti pamoja na rafiki yake ambaye wanafanya kazi wote ambaye anaitwa Director Pixel. Wana mudi na ule moyo wa kushika mkono na kufanya nao kazi na tufanye kitu, nataka tumefanya kitu.
Yaani wana ule utayari wa kushika mkono, kufanya nao kazi, mambo yaende sawa. Nashukuru sana kwa kutupokea kama hivyo. Pia naye ana channel yake inaitwa Uhuru Studio, usisahau kuifuatilia. Tia comment yako pale, tia like yako pale. Tunaomba mtupe support tufike sehemu. Na mpango wa kuandaa kazi nyingi nyingi sana. Kuhusu waigizaji, kwa kweli bado sijawaza kuongeza mwigizaji mwingine, labda itokee, kwa sababu kutokana na sababu za hapa na pale zinanibana, kutokana na muda wangu ninaopata kufanya kazi. Inani take time kukaa chini na kuwaelekeza watu kipi tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo bado sijaanza kuhusu hilo. Naombeni mzidi kutupa support ili tuweze kufika sehemu. Naendelea kumshauri pia ndugu yangu tuzidi kushikana mkono tuweze kufika sehemu, kwa sababu tunakotoka ni mbali. Inatakiwa twende mbali. Na imani siku moja mambo yatakaa sawa. Mimi kama LNB Msafi Online nayo mambo mengi ya kuwaletea. Cha msingi usisahau kunifuatilia kazi zangu. Nashukuru sana kwa hapo tulipofikia. Nashukuru sana Mungu kwa yeye tulipofikia, channel kuanzia ikiwa ndogo, subscribe leo mpaka kufikia 1000 na kuendelea. Nashukuru sana. Usisahau, nakushukuru sana wewe mtazamaji, nakushukuru sana. Usisahau kutia subscribe kwa LNB Msafi Online. Usisahau kushare kazi zetu. Na pia tunawashauri wale wengine bado ambao bado hawajaanza kufuatilia kazi zetu, endeleeni kufuatilia kazi zetu, tunawaletea mambo kede kede. Nyinyi mwenyewe mtakubali. Usisahau kufanya hivyo. Tunashukuru sana, asanteni.
Awali ya yote, nashukuru wote mnaotufuatilia katika channel yetu ya LNB Msafi Online, na wale wote ambao bado hamjaanza kufuatilia, naombeni mwanze kutufuatilia kwenye channel yetu. Pia nawakumbusha wale wote ambao bado hamjasubscribe, msubscribe channel yetu ili kupata vile vitu ambavyo vizuri tutawaletea 2021. Na pia mcomment kile ambacho mtaona labda tumekosea, mcomment pale ili mambo yaende kwenda sawa. Nashukuru sana.
Hazijakaa fresh, yani ikikaa fresh mimi nitakuletea. Yani si kwamba nakurusha mzee. Yani ni kwamba yani hiyo hela siwezi kuipata leo wala kesho. Yani wewe nivumilie kwa hilo. Siwezi kupata, ningekuwa napata ningekwambia uje. Maana hapa yani michongo sina mchongo wote kuhusu hela. Wewe nivumilie mshua, yani wiki hii wiki ijayo naweza nikakupa hela yako. Yani sikurusha nini. Ni 15,000 najua. Yaani 15,000 mimi nitakuletea kama ilivyo. Yaani hiyo 15,000 hiyo wiki ijayo nishapata. Acha kunikazia. Kweli, yani sio kama nimekutoroka.
Nilikuwa nataka unielekeze jengo la Rida liko wapi?
Nataka jengo la Rida.
Maana mimi ni mgeni mgeni hapa, sio sielewi iko wapi. Ghorofa lipi? Uwezo wa ghorofa ndio sielewi.
Wewe uelewe kabisa. Hamna shida. Ngoja nikuelekeze. Napita hapa.
Unajua nimekuelekeza bure. Leta hiyo. Leta hela hiyo. Hizo 10,000. Leta hela hiyo. Wewe ukajua nimekuelekeza bure.
Mimi na buku tu hapa.
Sasa unakajua nimekuelekeza bure mimi hadi ndugu yangu nimekuja mpaka
Mimi na buku tu.
Ah, kama kawa mwanangu.
Niambie.
Ni aje?
Fresh.
Ah, mwanangu bora umekuja mwanangu.
Eh.
Yaani mimi nilikuwa kazi yangu kuhesabu tu magari yanayopita humu.
Au sio?
Nahesabu tu magari, limepita, limepita.
Vipi una kazi? Una kazi?
Ah, sio kwamba sina kazi.
Eh.
Ah. Siku moja moja mwanangu na relax, unaelewa?
Au sio? Una familia nini?
Eh, mwanangu. Ah, familia ya nini tena mwanangu?
Eh.
Mimi kuwa majaliwa.
Au sio? Sio.
Sema nini?
Eh.
Sio niangalie kwanza simu yangu kwamba chaji hapa kwamba ina chaji nini.
Au sio?
Eh, mwanangu.
Fresh.
Sasa kile kisimu hivi kina chaji humu?
Simu inapeleka chaji vizuri kabisa.
Kinapeleka chaji?
Eh, kinapeleka chaji.
Je, hamna mtu kanipigia hapa au message yoyote?
Hakuna mtu yoyote alopiga wala kutuma message kwenye simu.
Ah. Basi poa brother.
Oh, vipi mwanangu?
Ah, mwanangu mimi sielewi mwanangu.
Eh, nini mwanangu umetoka huko nini eh? Unawaza vipi? Ah, kuna tatizo nini?
Mwanangu mimi sielewi.
Eh? Uelewi nini?
Mwanangu wewe acha tu simu mwanangu.
Imefanya ina nini?
Kuanzia asubuhi mwanangu simu yangu nasikia iko hewani mwanangu, hapa hamna mtu yoyote kanipigia mwanangu.
Wewe unazingua mwanangu. Wewe mimi nakusikiliza vizuri, kumbe unaongea mambo ambayo hayana maana.
Ah. Ni aje niga?
Fresh vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona umechili kijiweni kama ile nakuona umetulia.
Eh, niko hapa na wazawaza nini unajua.
Au sio?
Eh, niko hapo zangu hapa nimechili nini.
Yaani mimi mwanangu natokea mtaa wa kati, mimi siku hizi nabeba magunia, alafu ni namna gani vipi yule dada ni aje mwanangu nikafumaniwa, nilipigwa ndonga, lakini mimi kwa vile ninapiga chuma nini nilimpiga moja tu kaangukia kule. Maisha mishemishe town mwanaume, usipokaza unakazwa au vipi? Mimi naelewa. Ni aje nipange. Vipi? Naona umekaa kaa kizembe kizembe hapo.
Niko hapa zangu unajua.
Ah, mambo akina Hadija na Fatuma tena umekaa hapo. Wewe mishe yako ile mindonga mindonga umeacha.
Ah, wewe mimi nishaachaga kitambo.
Nakubali. Umeachaga kitambo umechili nini unapiga mishemishe nini?
Eh. Hapana, mimi niko zangu hapa napiga zangu mbili tatu hapa nini unajua.
Ah, naona umepagaa umewaka nini?
Ah, wewe
Sikuelewi mwanangu. Sema mimi niko hivi hivi mwanangu, siku hizi nimeanza hivi mwanangu, yule jamaa yule nitamnyonga. Nakwambia mimi naelewa.
unajitamba
Mimi natamba, kwani unanionaje mwanangu? Mimi nakupiga ndonga toka kweli.
wewe au fresh hivi, lakini mambo ya Simba na Yanga huko tunajua
Niambie poa. Eh, ni aje lakini siaanza mwanangu.
Yanga
Mambo ya Simba na Yanga unajua kilichotokea hapo, unaanza namna gani vipi, unaanza kuniambia mambo ya Simba na Yanga tena.
au nijibu basi, mimi nimekuuliza
Unakuwa unakosea mwanangu. Unakuwa unakosea.
nimekosea nini?
Ah, unaniambia mambo ya Simba na Yanga mwanangu, yaani mimi nakuja kukupa haya hapo unaniambia mambo ya Simba na Yanga, unakuwa unazingua bana, unaniambia mambo ya Simba na Yanga hapo unazingua bana.
Wewe nijibu, mimi nimekuuliza.
Basi kama vipi baki zako kijiweni.
Nyango nini usiku usiku nyango mwanangu wewe? Eh? Ah, kumbe lile goli liliwaingia eh. Eh, kazi kazi, bendera chuma, mlingoti chuma, mavi ya chuma, ule ndo nyango sasa. Sio pumbavu bwana, wewe mtu mzima bwana. Tayari mwanangu.
Huku ndo kwako.
Ndo kwangu.
Ha?
Hapa ndo nyumbani.
Umo ndani? Hivi ni kweli au naota?
Hapa ndo nyumbani kwangu na maisha naishi hapa.
Mimi niingie humo? Yaani ninaota au ni kweli?
Ni kweli mama, yote.
Humu ndani?
Hapa.
Mimi niingie humu ndani? Ah, ni kwako ama umeazima?
Haya ni maisha tu jamani.
Maisha ya nini? Mimi naweza nikakaa kwenye sehemu kama hizo.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Hebu niangalie kwanza.
Ndio kwangu.
Hapana. Yaani hicho kitu hakitowezekana. Mimi kuingia humu ndani ni hakitowezekana. Yaani nikwambie. Kwanza hebu niangalie. Kwanza naomba mkoba wangu sije hata ukauchafua.
Acha kuwa hivyo mama.
Niwe hivyo kivipi?
Sikiliza. Haya ni maisha tu.
Maisha ya nini? Mimi haiwezekani nianze kuhangaika humo na ziki. Hebu niangalie kwanza.
Sikiliza.
Niangalie. Hebu niangalie.
Acha kuwa hivyo mama. Sikiliza kwanza.
Wewe, hebu niache. Umeniona kwanza nilivyo?
Haya ni maisha tu.
Alafu mimi nikaingia kwenye chumba kama kile. Siwezi.
Haya ndo maisha.
Yaani siwezi. Siwezi hata kama ni maisha. Siwezi. Kwa heri.
Sikiliza.
No.
Sikiliza basi.
No, yani siwezi kukuelewa.
Sikiliza.